Wala mjakazi wake wala mtumwa wake. Ehe, kuna wengine wanatamani wafanyakazi wa wenzake na wanaopaka wanawalagai, wanawatoa. Ni amri ya Mungu imeshaweka. Msichana wako wa kazi anafanya kazi, yuko vizuri, anaweza kumlagai. Unajua bwana, mimi nataka nikuongezee mshahara, nikupe 100,000. Anakupa shilingi ngapi? 80,000. Mimi nataka nikupe 100,000, toka. Wewe unavunja hii amri, unaelewa? Umemtamani mtumwa wake kwenye biashara. Unakuta labda kuna mwingine anamsaidia kazi, sema ai, ningempata yule kijana, unaanza kumrubuni rubuni aje kwako. Hiyo Mungu alikataza, na kuna watu wanafanya hivyo. Kuna watu wamelaghai wasichana wa kazi mpaka wakatoroka. Nakumbuka siku moja, ilikuwa ni neema ya Mungu tu, tulileta msichana mmoja wa kazi nyumbani. Unajua alitoroka eti katoroshwa na mtu. Amefika, ametoka Nyegezi, amefika Mkuyuni, mama kapigiwa simu. So, uzuri tu yule msichana wa kazi, kuna watu walikuwa pale Mkuyuni wanamfahamu. Ana mabegi, akapigiwa simu mama. Msichana wako mbona anaenda wapi na mabegi? So, ana mabegi, huyu mama hajui kinachoendelea, hatujui chochote. Kumbe ameshafungashiwa ameondoka. Asema hebu fuatilia, fuatilia, fuatilia. Ndio kufuatilia mpaka kumkamata, kumweka chini ya ulinzi, kumrudisha. Alifika akamwambia mama, huyu beba peleka kwao. Atakuletea shida, atakuletea changamoto. Yule kumfuatilia, kumbe kuna mama alimlagai, jirani tu alimlagai. Alimlagai tu, kuna nenda kwa dada yangu kamsaidie kazi, nenda kwa dada yangu alimlagai. Anavunja hii amri, usitamani mtumwa, mtumwa wala mtumwa wake, usije ukatamani. Tunaelewana eh? Usije ukamlagai. Usije ukamlagai.